Hamjambo, ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia nafasi hii kwamba tukaweze kushirikiana katika kuwa na kipindi cha kusoma Kiswahili. Kutokana na hali ambayo imeendelea katika nchi yetu ya Kenya na dunia nzima, ni kwamba tuko katika hali ambayo hatujui ni lini tutarudi shuleni, lakini jambo la kimsingi ni kwamba tunastahili kufahamu kuwa sisi ni wanafunzi, na kulingana na vile ambavyo Wizara ya Elimu imeweza kutangaza au kutueleza ni kwamba siku za kufanya mtihani zitabaki pale pale, hakuna kuahirisha mtihani. Kwa hivyo singependa kabisa kwamba hii iwe sababu ya sisi kutofanya vizuri, ndiposa nikaonelea leo tuanze kujifunza sarufi. Nimeamua kwamba tujifunze sarufi kupitia huu mtandao kwa sababu sarufi ni moja kati ya vipengee ambavyo huwa viko na hali tatanishi ambavyo hatuwezi tu tukawa tunatumanishana maswali tukijaribu kujibu maswali, bali yana kipindi hiki au kitengo hiki kinahitaji kushirikishana. Basi leo katika sarufi yetu tutaangalia matumizi ya maneno maalum. Tutaangalia matumizi ya maneno maalum. Tunapoongea kuhusu matumizi ya maneno maalum ni kwamba kuna yale maneno ambayo yako na upekee wake, yako na upekee fulani katika matumizi yake. Unapoyatumia maneno haya, basi kuna upekee kwamba si maneno ambayo unayatumia tu hivi hivi, bali yamejikita katika miktadha maalum. Neno letu la kwanza ni jinsi na namna. Haya ni maneno mawili, jinsi na namna. Kuna jambo la kimsingi kabisa ambalo unastahili kujua kama mwanafunzi ni kwamba hizi ni nomino na nomino hizi mbili ziko na maana sawa, ndiposa tunazishughulikia kwa pamoja. Na wakati zinatumiwa katika sentensi, basi huwa zinaleta maana tofauti tofauti. Kwa hivyo sasa tuangalie zile maana ambazo zinajitokeza wakati unapotumia neno jinsi au neno namna katika sentensi. Maana ya kwanza ni njia ya kutekeleza jambo. Tunapoongea kuhusu njia ya kutekeleza jambo ni kwamba tunapotumia maneno haya mawili basi huwa yanatuonyesha njia fulani ya au mwongozo wa kufanya jambo fulani. Kwa mfano, tuangalie sentensi, nitakufundisha jinsi au namna ya kuchonga kinyago. Nitakufundisha jinsi au namna ya kuchonga kinyago. Hii iko wazi, inaonyesha wazi kwamba kuna mwongozo maalum ambao unastahili kufuatwa ili uweze kuwa na kinyago au ili uweze kutengeneza kinyago. Kwa hivyo ile ni njia. Sentensi ya pili, alimweleza kwa kina namna au jinsi ya kuandika kumbukumbu. Alimweleza kwa kina namna au jinsi ya kuandika kumbukumbu. Hii pia inaonyesha njia ya kutekeleza jambo kwamba kumbukumbu haziandikwi kiholela. Kumbukumbu ziko na muundo wake, ziko na njia yake ambayo unastahili kuifuata ili uweze kuziandika. Maana ya pili ambayo hujitokeza tunapotumia jinsi na namna ni kuonyesha mwenendo. Kuonyesha mwenendo. Kwamba unapotumia haya maneno mawili unaweza ukapata maana ya mwenendo fulani. Mwenendo wakati mwingi huwa ni tabia fulani ambayo inajitokeza kutoka kwa mtu au kitu fulani. Kwa mfano, tunapoangalia hii sentensi, hatukupendezwa na jinsi au namna walivyotukaripia. Hatukupendezwa na jinsi au namna walivyotukaripia. Jinsi au namna walivyotukaripia, walivyotukaripia hapa ni tabia, ni kitendo hiki. Kwa hivyo ile inaonyesha mwenendo wa yule au wale ambao waliwakaripia wenzi wao. Sentensi ya pili, alishangiliwa kutokana na jinsi au namna alivyomkabili jambazi yule. Alishangiliwa kutokana na jinsi au namna alivyomkabili jambazi yule. Hapa pia tuko na mwenendo kwamba labda alionyesha umaarufu fulani, alionyesha njia tofauti ya kukabiliana na yule jambazi. Huenda ikawa watu walikuwa wameng'ang'ana kukabiliana na yule jambazi wakashindwa, lakini alipoingilia kati akatumia mwenendo tofauti ambao ulimwezesha huyu kukabiliana na jambazi, ndiposa akashangiliwa. Si ajabu kuna wengine walikuwa wamejaribu na wakashindwa. Kisha maana ya mwisho ambayo ni maana ya tatu ni kuonyesha aina. Kuonyesha aina. Tunapoongea kuhusu aina ni kwamba huenda tukawa tuko na vitu vingi kwa pamoja, lakini tunadondoa, tunachagua pale tupate tu sehemu fulani ya vile vitu. Sasa maneno haya mawili tunapoyatumia pia yanaweza yakatuonyesha aina. Mfano katika sentensi, mimea ya jinsi au namna hii hunawiri vyema huku. Mimea ya jinsi au namna hii hunawiri vyema huku. Hii ina maana kwamba si kila aina ya mmea au si kila mmea, bali ni aina fulani, ni moja kati ya ile mimea mingi ambayo iko pale ambayo hunawiri sehemu ile. Kisha mawingu ya jinsi au namna hii, samahani, mawingu ya jinsi au namna hii ndiyo huleta mvua. Mawingu ya jinsi au namna hii ndiyo huleta mvua. Tunavyojua ni kwamba tuko na mawingu mengi, tuko na aina nyingi za mawingu, lakini tunasema kwamba kuna aina fulani. Kwa hivyo kutokana na yale mawingu mengi pale tunapata aina fulani tu ya mawingu. Wale ambao wamefanya somo la jiografia au wanasoma somo la jiografia wanaelewa fika kwamba si kila mawingu, kuna aina fulani ya mawingu ambayo wanapoyaona juu pale basi wanajua kwamba huu ni msimu wa mvua. Na hata sisi ambao tuligusia tu juu juu jiografia kisha tunajua kwamba si kila mawingu, kuna yale mawingu ambayo ukiyaona hivi utajua kwamba ni msimu wa mvua. Nataka tu nisisitize hapa kwamba haya ni maneno mawili ambayo yako na maana sawa, kwa hivyo huwezi ukaitumia katika sentensi moja. Kwa hivyo unaweza ukatumia au jinsi ama namna, kwamba katika sentensi unatumia neno moja. Neno letu la pili ni ila. Neno letu la pili ni ila. Tunastahili kufahamu kwamba neno hili hutumiwa kama kiunganishi na pia linaweza likatumiwa kama nomino. Hili ni neno ambalo unaweza ukalitumia kama kiunganishi au ukalitumia kama nomino. Wakati unapolitumia kama kiunganishi, basi neno hili unaweza ukalitumia sawa na neno lakini au isipokuwa, ambapo maana ambayo huwa inajitokeza hapa ni kwamba huwa maneno haya yanaonyesha hali ya kutokuwa kwa jambo, kutokuwa kwa kitu au mtu katika mfumo wa tendo fulani, kwamba tendo fulani linafanyika au wakati lile tendo linapofanyika, basi kuna kitu fulani au kuna mtu fulani pale ambaye hapatikani katika ule mfumo mzima. Kwa hivyo usisahau kwamba nimesema unapolitumia hili neno kama kiunganishi, basi maana ambayo huwa inajitokeza pale ni kwamba kuna kitu fulani kinakoseka katika mfumo mzima wa tendo linalofanyika. Na pia maana au sehemu yake inaweza ikatumiwa sawasawa na neno lakini au isipokuwa. Tuangalie mfano. Mfano katika sentensi, alifika mapema ila hakupata kukutana naye. Alifika mapema ila hakupata kukutana naye. Hii sentensi inatuonyesha wazi kwamba aliweza kufika mapema, lakini kuna mtu pale ambaye alikoseka. Katika mfumo mzima huu wa hiki kitendo cha yeye kufika mapema, kuna kitu kinakoseka kwamba hakuweza kukutana na yule. Si ajabu labda walikuwa wako na mipango yao wenyewe, wameahidiana kwamba tutakutana hapo tufanye hivi na vile, mambo mazuri tu, lakini anapofika pale basi mtu huyu anakoseka. Sentensi ya pili, tulijitahidi katika mashindano ila hatukuzoa nishani yoyote.
Tulijitahidi katika mashindano ila hatukuzoa nishani yoyote. Jambo linalokoseka hapa ni kuzoa nishani. Walijaribu kivyovyote, waling'ang'ana sana. Nakumbuka kijana wangu mmoja katika mchezo, wakati huo nilipokuwa pia mimi nikicheza, kuna kijana ambaye angelia machozi kabisa kwa sababu ya kung'ang'ana. Anang'ang'ana kwamba waweze kushinda. Na kwa hivyo nilipoona hii sentensi nikakumbuka hayo kwamba hawa watu waling'ang'ana. Kwa hivyo kitu gani hapa kinakoseka? Uzoaji wa nishani. Licha ya wao kufanya bidii, hawakuweza kuzoa nishani yoyote. Nataka tuandike tanbihi. Unaweza kama unaandika mahali au usikize vizuri tanbihi au jambo la kuzingatia ni kwamba neno hili linapotumika kama nomino huleta maana ya kasoro au aibu. Linapotumika kama nomino basi huleta maana ya kasoro au aibu. Kumbuka tumesema kwamba hili neno linaweza likatumika kama kiunganishi au likatumika kama nomino. Tumeangalia mambo ya kiunganishi. Sasa tuangalie kama nomino, na tunasema kwamba huwa inaleta kasoro au aibu. Kwa mfano, yeye ni mwerevu lakini ila yake ni udaku. Ila imetumiwa kama nomino hapa kwamba huyu mwanafunzi ni mwerevu darasani lakini ni mdaku. Na tuko nao sana wanafunzi hawa. Kuna wanafunzi ambao unapojaribu tu kueleza kitu, unapojaribu kuandika chochote ubaoni pale, basi yeye moja kwa moja ashangamua kile ambacho nataka kuelezea, lakini kasoro yake ni udaku. Mnawajua ninyi wenyewe kwa sababu mko nao hapa. Sentensi ya pili, hakuna kizuri kisichokuwa na ila. Hakuna kizuri kisichokuwa na ila. Kwamba jambo lolote zuri, mtu akawa ni mrembo kwa mfano, iwapo ni msichana, basi utamchunguza kwa undani na ujue kabisa kwamba kuna kasoro fulani. Iwapo huyu ni mwanafunzi kwa mfano, anaweza akawa yuko na urembo wote huo na sifa zake nyingi tu, lakini huenda kuna mambo fulani ambayo si ya wanafunzi ambayo anayafanya. Kwa hivyo hiyo ni kasoro au aibu. Neno la tatu ambalo nataka tuangalie, haya pia ni maneno mawili, japo au ijapokuwa. Japo au ijapokuwa. Tufahamu pia kwamba hivi ni viunganishi na vinapotumiwa basi huashiria kasoro fulani katika jambo. Ni viunganishi na tunapovitumia huwa vinatuonyesha kasoro fulani katika jambo. Tunapoongea kuhusu hili neno kasoro, kwa wale ambao labda wanatatizika, ni kwamba mfumo wa jambo fulani haukamiliki, kwamba jambo fulani linafanyika lakini halina ukamilifu wake, kuna dosari fulani ndani yake. Kwa mfano, japo au ijapokuwa alichelewa kufika, aliweza kuliwahi basi. Japo au ijapokuwa alichelewa kufika, aliweza kuliwahi basi. Aliweza kuliwahi basi, jambo ambalo ndilo ambalo lilikuwa limekusudiwa hapa. Lakini ili yeye aweze kuliwahi lile basi, sawa kabisa alikuwa ni afike pale mapema, afike katika kituo cha basi mapema. Kwa hivyo kasoro hapa ni kwamba alichelewa, hakuweza kufika, ile ndo kasoro yake. Sentensi ya pili, japo au ijapokuwa mvua haikuwa ya kutosha msimu huu, tulivuna kama kawaida. Japo au ijapokuwa mvua haikuwa ya kutosha msimu huu, tulivuna kama kawaida. Hii pia inaonyesha kasoro. Kasoro hapa ni kwamba mvua haikunyesha ya kutosha. Tunajua kwamba ili tuweze kupata mavuno mengi, tuweze kupata mavuno ya kutosha, basi wakati mwingi hii huwa inasababishwa na kuwa na mvua ya kutosha. Lakini licha ya kuwa haikunyesha ya kutosha, bado tuliweza kuvuna mavuno mengi. Neno la nne, haya pia ni maneno mawili, ingawa mshazari ingawaje, ingawa mshazari ingawaje. Haya pia Hutumiwa kama viunganishi na yanapotumiwa kama viunganishi huleta maana mbili. Kwa hivyo kuna maana mbili kuu ambazo huwa zinatokeza unapotumia neno ingawa au ingawaje kama kiunganishi. Maana ya kwanza ni kasoro fulani katika jambo. Kasoro fulani katika jambo. Nimeeleza kuhusu dhana ya kasoro. Mfano katika sentensi, ingawa au ingawaje gavana aliwahutubia waandamanaji hawakuridhika. Ingawa au ingawaje gavana aliwahutubia waandamanaji hawakuridhika. Kasoro hapa ni kutoridhika. Tunavyojua ni kwamba wakati kumekuwa na hali tatanishi au kumekuwa na hali ya sintofahamu hapa na pale, watu wakaweza kuandamana, basi gavana anapokuja, huyu ni mtu mkubwa katika jimbo. Kwa hivyo ni kwamba anapotoa hotuba yake, ile hotuba inastahili kuwatuliza watu, inastahili kutuliza umma. Kwa hivyo watu waridhike na kila mmoja afuate shughuli zake au kila mmoja aangalie mambo yake ya kibinafsi ya kufanya. Lakini kasoro hapa ni kwamba hawakuweza kuridhika na ile hotuba ya gavana. Mkaumwa ni mchungu, ingawa au ingawaje udawa nzuri ya kutuliza maumivu ya tumbo. Mkaumwa ni mchungu, ingawa au ingawaje udawa nzuri ya kutuliza maumivu ya tumbo. Kwa hivyo kasoro hapa ni uchungu. Ni dawa nzuri tu, chochote ambacho kinapewa sifa nzuri tunatazamia kwamba kiwe na utamu ndani yake. Ndiposa tunasema hii ni kasoro kwamba dawa hii ni chungu, japo inaweza kutuliza maumivu ya tumbo. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ni kwamba hutumika kuashiria haidhuru, yaani si hoja, au unaweza ukasema potelea mbali. Na ukisema potelea mbali, maana yake ni kwamba hautafikiria sana kuhusu hilo jambo. Haidhuru, si hoja, potelea mbali au usifikiri sana kuhusu hilo jambo. Mfano katika sentensi, ingawa au ingawaje nimekosa leo, ninatarajia kupata kesho. Ingawa au ingawaje nimekosa leo, ninatarajia kupata kesho. Kwa hivyo haidhuru kwamba nimekosa leo, si hoja kwamba nimekosa leo, kwa sababu niko na matumaini kwamba kesho nitapata. Sentensi ya pili, wasikilize wanachokueleza wakubwa zako, ingawa au ingawaje unawadunisha. Wasikilize wanachokueleza wakubwa zako, ingawa au ingawaje unawadunisha. Huenda ikawa huwasikizi wakubwa zako au unawadunisha wakubwa zako, lakini mkubwa wako yule ni mtu ambaye yuko na mambo ya maana. Tunavyojua ni kwamba mtu yeyote ambaye amekupita umri, huyu ni mtu ambaye chochote anachokwambia wewe kama mdogo wake, basi ni kitu cha maana sana. Kwa hivyo haidhuru kwamba humheshimu, si hoja kwamba humheshimu, lakini kila anachokuambia katika hali ya kawaida ni kwamba ni kitu cha maana. Mkubwa wako hawezi akakushauri vibaya. Neno la mwisho kwa leo ni neno ikiwa. Hili neno pia hutumiwa kama kiunganishi, na maana ambayo huwa inajitokeza tunapotumia hili neno ni hali ya kudhania au kutokuwa na uhakika na yale yanayoendelea. Tunadhania tu, hatuna uhakika. Kwa mfano, tunapoangalia mfano, ikiwa rais atasafiri, atamwacha naibu wa rais kama kaimu rais. Ikiwa rais atasafiri, atamwacha naibu wa rais kama kaimu rais. Hii hatuna uhakika nayo, tunadhania kwamba ikiwa, yani kama atasafiri, hakuna uhakika, huenda asafiri au asisafiri. Na hata kama atasafiri, hatuna uhakika iwapo atamwachia madaraka yake yule kaimu wake. Sentensi ya mwisho, hutajiunga na chuo kikuu ikiwa hutapita mitihani yako vizuri. Hutajiunga na chuo kikuu ikiwa hutapita mitihani yako vizuri. Tunafahamu kwamba lazima tupite mitihani Ili tuweze kufika. Kwa hivyo sina uhakika na hoja kwamba utajiunga na chuo kikuu ikiwa hutapita, ni lazima upite mitihani yako. Napenda kusisitiza kwamba tumeangalia maneno haya matano katika ile sehemu ambayo tumeangalia maneno mawili kwa pamoja. Hiyo ni sehemu ambayo inaonyesha kwamba maneno hayo mawili yako na maana sawa. Hivyo basi nasisitiza tena na tena kwamba tumia neno moja katika kila sentensi. Tumia neno moja katika kila sentensi. Zoezi, katika zoezi lako utaangalia katika kila neno ambalo tumejifunza leo, basi wewe ongeza sentensi mbili zaidi katika mifano yetu. Sentensi mbili zaidi katika mifano yetu ili tukutane katika kipindi kijacho. Asanteni sana, Mungu awabariki.